Nilikuwa nasafiri na kwenda Mbeya 2012.
2012.
Nilikuwa na gari Mark II GX 100. GX 100 Mark II. Tuliondoka Dar es Salaam sikumbuki saa ngapi, lakini Mikumi tulipita kama saa sita sita hivi ndio tumepandisha Mikumi. Kuna mahali hiyo njia ya kwenda Iringa panaitwa Doma, sikumbuki hasa Doma, nafikiri ni karibu na kuingia Mikumi,
Nyuma kidogo.
nyuma kidogo. Iko kama saa 6:30 saa 7, katikati ya Mikumi mbugani, wakati tunakwenda Mikumi mjini, Doma hapo mbele mbele hapo mbugani mbugani mwanzoni hapo. Nakumbuka tulipishana au tulimkuta mwanamke
Mwanamke usiku.
saa sita, sita sita na nusu mbugani.
Usiku hiyo.
Ushavuka Doma, umeingia kwenye msitu, unataka kwenda kutokea Mikumi mjini. Hapo katikati mimi ndo naendesha na nimewasha full gari, na kwenye gari tulikuwa watu watatu. Hebu tujiulize akili ya kawaida, saa 6 usiku uko katika mbuga ya wanyama ya Mikumi, unakutana na mwanamke kasimama barabarani, amesimamisha gari tusimame. Wewe unaona hapo ulionana na mtu wa kawaida kweli?
Hapana.
Yaani macho tu yanaonyesha na akili zinakubali kwamba pale hatukukutana na mtu wa kawaida, na tulikutana na dada mzuri. Yaani kwa namna alivyokuwa ananukia baada ya kupita gari. Mimi kanuni yangu, mimi miaka mingi naendesha gari mwenyewe, nasafiri mikoani naendesha gari mwenyewe.
Hauna dereva naye.
Dereva nimeamua kutumia kuanzia mwaka 2014. Ndo sasa familia ikanambia hapana, dokta, ushakuwa mtu mzima, lazima uwe na dereva. Kwa sasa na madereva wawili ambao ndo wananiendesha, na mara nyingi hata nikisafiri kwenye safari zangu wale madereva wangu nakuwa nao. Lakini before ya hapo mimi nilikuwa naendesha gari mwenyewe. Kanuni yangu mimi naweza kutoka hapa usiku saa 3 na kwenda Moshi au Arusha. Sipakii mtu. Sipakii mtu.
Kwa nini?
Yaani nasafiri tu mwenyewe peke yangu. Na wala mimi sinaga kawaida eti gari niko njiani, labda nimesimama mahali nataka ni labda nimesimama mahali na nawaambia watu wenye 20,000 20 naenda mahali fulani, ingieni kwenye gari. Mimi hiyo kanuni sina katika maisha yangu. Yaani hakuna mtu ashawahi kupanda gari yangu kwa mtindo huo. Yaani bora nikupakie bure, lakini sio ni unilipe. Kwa hiyo mimi mpaka naamua kusafiri na gari, si mafuta nayo 20,000 ya nini mimi?
Na wewe sio shida zako.
Unaweza kuwa ninazo shida, lakini nasema na shida zangu. Sababu kwa nyuma sikuwa na uchumi mkubwa kiasi hicho. Kwa hiyo ninachokisema mimi sina kanuni ya kupakia watu safarini. Na nishawahi kukutana na visanga barabarani sana. Mimi nishawahi kukutana na majambazi wameweka road block, wamezuia hapa Mkuranga hapa jaribu mpakani mwaka 2015 wakati nafanya mambo ya siasa. Nilikuwa natafuta nasaka tiketi ya ubunge kwa Chama cha Mapinduzi enzi hizo mwaka 2015.
Kumbe tumetoka mbali.
Wakati natoka kule nakumbuka saa 8 usiku nimetoroka kambi na kuja Dar es Salaam nilale. Kesho yake nipumzike, afu siku inayofuata tuende. Nakuta road block. Magari yote yamesimama. Kila nikitembea naona niko peke yangu. Kila nikitembea naona niko peke yangu. Kuna mara nikakuta gari zimejazana, wakanipiga mkono. Mimi nikasema labda majambazi, nikanyosha. Naenda mbele nakuta road block kilomita kama, yaani kama mita 350 400. Naona road block mbele, nikajua kule nikienda nimekwisha. Ikabidi nisimame mita 100 na mimi nikageuza gari. Nikarudi tukakaa pale. Nimefika pale, bahati nzuri kuna jamaa anatoka Rufiji huko, na wenyewe katika gari yao walikuwa na silaha, walikuwa na AK47 Hizi bunduki kubwa za kuindia. Kwa ilipokuja pale tukakutana pale makundi kama watu wanne watano, wengi wetu wana silaha, tukakubaliana. Kaambia twendeni. Ikabidi sasa tuchomoke, twende kule kule kwenye beria. Sasa sisi wenye gari ndogo tukawa nyuma, wale wenzetu wakawa mbele na AK ile. Wakalipua moja, wakafungua njia. Tukazipiga nyingi sana njiani mpaka tukafungua njia. Tukatoa magogo, magari yakapita. Hakuna polisi, hakuna nani. Tuko peke yetu na wote ni raia. Kwa hiyo mimi kutembea usiku peke yangu wala kwangu haikuwagi shida. Nasafiri sana na gari usiku peke yangu. Na sipendi kuchukua watu kusafiri nao kwa sababu huwezi kujua. Unaweza kumchukua mtu njiani kumbe kategwa ili mbele uende ukafanyiwe uharamia. Sasa kwa safari hizi nakutana na vitu vingi. Sasa miongoni mwa hizo nilizowahi kukutana na mtu ambaye naamini hakuwa mtu wa kawaida, alikuwa jini, ni hii tuko Mikumi. Yule dada kwanza tulikutana naye ni mrefu, sijawahi kuona urefu ule. Yaani twiga mara mbili uwe urefu wake peke yake. Lakini ananukia sana. Yaani si tuko kwenye gari, harufu tunayoipata kwenye gari ya ile perfume yake. Kwanza sijawahi kusikia ile perfume katika maisha yangu. Lakini kuthibitisha kwamba lile lilikuwa tatizo, wakati anatusimamisha sisi hatukufanya nini? Hatukusimama. Tukanyosha, alafu tukasikia kama mtu kasonya. Sisi tukaendelea na safari. Lakini asubuhi tumefika Mbeya. Saa 4 tuko Mbeya. Miongoni mwetu katika wale nilokuwa nao aliugua homa.
Okay.
Katika wale nilokuwa nao miongoni mwetu aliugua homa. Nikagundua yule alipigwa na upepo pale. Kwa hiyo ikabidi tufanye jitihada kutafuta dawa za kumpoza lile joto la jini, akarudi sawa. Kwa hiyo ninachotaka niseme, huko wakati unakutana na vitu vingi barabarani.
Wanasema kwamba labda ukikutana kama na jini kama hivyo ambavyo umesema, labda kuna ishara fulani huwa inaonesha kwamba hata nywele kusisimuka au mwili kusisimuka. Vipi kwa upande wako?
Sio kila mtu. Yaani ukiona nywele zinasisimka au nywele zinasisimka, mwili nywele au wasiwasi, na wewe una external power ndani yako Mungu kakupa, ndio inaweza kukuonyesha hiyo hatari. Sio kila mtu, mwingine kawaida tu. Wewe ni nyumba nzima mnaweza kulala na mwanga akaja akajua mtu mmoja tu, wengine wote mkapigwa makwenzi, mkaamka asubuhi mna vumbi la makwenzi ya wanga. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza kuona, mpaka uwe na external power, mpaka Mungu awe amekupa kitu cha ziada.
Sawa. Dr. Sule, hebu tupe neno moja bwana kwa wale ambao wanakutizama. Umekuwa ni mtu ambaye unatoa elimu kubwa sana. Nadhani baadhi ya watu wanakikubali kile ambacho nakifanya. Huwa nakutana na comment nyingi sana nasema, Dr. Sule nakufuatilia sana, hongera sana, wengine wanakutakia hata umri mrefu.
Labda kikubwa kwanza ni washukuru wale wote ambao wananisapoti, lakini washukuru zaidi wanaonipinga,
Okay. Kwa sababu wanakuonesha njia nyingine.
kwa sababu wananifanya niwe imara zaidi. Mimi huwa naamini wanaokupinga wanakufanya kuwa imara zaidi kuliko wanaokusapoti peke yake. Wanaokusapoti wanakufanya kuwa imara, lakini wanaokupinga wanakufanya kuwa imara zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana wanaonisapoti, lakini niwashukuru zaidi wanaonipinga, ambao naamini nao wananiimarisha, wananisaidia kuwa imara zaidi, wananisaidia kuendelea kujifunza zaidi, wananisaidia kuendelea kuwa bora zaidi, kujua vitu vingi zaidi. Kwa sababu kwa kawaida nikifanya au kusema jambo nikaambiwa halifai, narudi tena kwenye vitabu kuchunguza. Nikiona kitu kinachonisapoti naendelea kujipa uhakika kwamba kumbe ninachofanya ni sahihi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, niwaambie tu dunia na jamii kwa ujumla, tunapozungumza elimu ya majini kwa sasa watu wengi wanapata shida. Na wanapata shida na wengine wanaogopa na kupata hata unyonge kwamba mimi nionekane ninayajua majini nitakuwa niko mchawi. Narudia tena, majini sio wote wabaya. Wako wabaya na wako wazuri. Qur'ani sura 72 kuanzia ya kwanza na kuendelea, ile majini wanaonyeshwa pale ni viumbe wa namna gani na wako makundi mangapi. Kuna wanaoshukuru na kuna wanaokufuru. Sasa usipate unyonge wala usijisikie vibaya kwa kutokusema ukweli.
ili jamii ikaijua. Kwa karne tunazoenda nazo, kwa teknolojia inavyoweza kuongezeka, majini watatumika sana kufanya baadhi ya vitu sana kuliko inavyofikiriwa, kwa sababu muda unahitaji hilo, huna namna ya kuondoa. Muda unahitaji hilo, huna muda wa kuondoa. Yaani lazima majini waendelee kuwa watumishi wakubwa wa wanadamu ili kuifanya dunia ifanye vitu impossible. Yaani kama unavyoona leo mzungu katengeneza kompyuta kupunguza kasi ya matumizi ya mikono ya mwanadamu katika teknolojia, ndivyo dunia inavyokwenda kuwa uko mbele. Jini atakuwa anafanya kazi nyingi na mwanadamu kakaa anasubiri matokeo, ima kwa mazuri ima kwa mabaya, lakini muda utasema,
Tusubiri muda.
utasema tu. Yaani kama mzungu anatengeneza roboti kupunguza kasi ya matumizi ya mikono ya mwanadamu, mzungu anatengeneza kompyuta kupunguza kasi na matumizi ya mkono wa mwanadamu, mzungu anatengeneza kiwanda, mashine kupunguza kazi na nguvu za mkono wa mwanadamu, ndivyo dunia itakwenda kumtumia jini kutekeleza vitu vingi. Yaani utafika wakati hata usafiri madereva watakuwa majini, wanakusafirisha hapa kupeleka pale, unarudi. Yaani tulitarajie mbele
Inawezekana kabisa.
kabisa, tulitarajie. Yaani hiki siwezi kusema lini tu kwa sababu mimi ni binadamu, lakini litakuja. Na kama maneno haya yatabaki, ipo siku atayakumbuka. Majini ni watumishi tu na watatutumikia sana.
Si. Huyo ni
Tusione leo majini wanaweza kusaidia watu Freemason wakafanikiwa, leo majini watu wakatumia hiki. Utafika wakati jini atatumika kwa 75% katika maisha ya mwanadamu kabisa. Yaani.